بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Ndugu Waislam mliohudhuria katika msikiti huu kwa malengo ya kutekeleza amri miongoni mwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi Waislamu, nayo ni ibada hii ya salatul Jumu'ah. Kwanza kabisa ndugu zangu, napenda kuwahusia kadhalika nafsi yangu katika kusimama imara na kuthibiti katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani dini yetu juu ya mafundisho yake mazuri ndiyo rasilimali yetu pekee ambayo itakuja kutufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huko akhira. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala: watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, chukueni akiba katika ulimwengu huu, hakika akiba iliyokuwa bora ambayo itamfaa mwanadamu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kusimama imara katika dini, ukaamrika na maamrisho na ukakanyika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunahusiana kwa hili, bali ni wajibu kukariri nasaha zetu kwenye hili, kwa kuwa ndiyo malengo ya sisi kuumbwa na kuletwa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kuwa na tabia ya kukumbushana kunako malengo yetu ni jambo la msingi. Baada ya ukumbusho huu, leo hii insha Allah katika khutba yangu ya Ijumaa nitakuwa ni mwenye kuendelea na maudhu ambayo nilianza katika Aljumaa iliyopita. Kwa wale ambao watakumbuka waliohudhuria siku ile, iko maudhu ambayo tulianza sisi katika siku ile maudhui ambayo haikwisha, na tukaahidi kwamba biidhnillahi alkarim, lao ukiwa kuna uhai na afya na uwezo wa kuzungumza, basi tunatamani tuje tuyamalizie mazungumzo yetu ambayo tulikuwa tumeanza. Walillahi alhamd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kwenye siku hii ya leo kukutana kwa mara nyingine. Kwa hiyo tutaendeleza yale mazungumzo yetu ambayo tulianza, na insha Allah kama yatamalizika katika khutba ya leo itakuwa ni kheri, lakini ikiwa yatabakia, na dhana yangu kubwa ni hivyo, basi pia tutayaendeleza katika Ijumaa inayokuja insha Allah taala, in hayatu baqiya. Mnakumbuka Waislamu, nimezungumza na nyinyi hapa kuhusiana na mada isemayo at-tamyizu baina sharafi al-jihadi wa sarafi al-fitan, upambanuzi baina ya utukufu wa jihadi na uharibifu wa fitna. Katika kuielewesha mada hii kwa watu, nilijaribu kuelezea kwa ufupi sana maana ya jihad kilugha na kisheria kama wanavyozungumza wanawachuoni wetu. Kisha tukaingia katika fadhail aljihad fi sabilillah, ubora na fadhila zinazopatikana kwa watu kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali zilifahamika vile vile fadhila za mujahidun kupitia nukta hii. Sasa ikabakia siku ya leo kuendeleza yale ambayo niliyasema mimi katika khutba iliyopita kwamba kuna haja ya kufahamu jihadi ya kisheria hii ambayo Qur'ani na Sunna vimetuhimiza kuifanya, au kwa lugha nyingine Qur'ani na Sunna za Mtume alayhi salam zinakiri na kuhimiza kwamba hii ni ibada. Ni bora tufahamu masharti na vidhibiti vya muhimu sana ambavyo vinaifanya jihadi kuitwa jihadi ya kisheria. Na haya yana faida kwa Waislamu, faida kubwa sana, na hasa katika wakati uliokuwa nao, wakati ambao kuna watu wengi wanadai kwamba wanapigana jihad na wengine wanazembea na kusikia kinyaa wakisikia jambo la jihad. Kundi hili na hili yote yana kheri. Wale ambao wanajitangazia kwamba wao wanapigana jihad katika njia ya Allah, lakini wakipimwa katika mizani ya kisheria utagundua kwamba hakuna jihadi wanayopigana, lakini walichokuwa nacho ni fitna. Na kuna wengine hawataki kabisa kusikia jihad hata kama ni ya kisheria. Ibada hii hawaipendi, ima ni kwa uoga au kwa sababu nyingine ambazo wako nazo. Pia hawa si watu wazuri, kwa kuwa jihad ni ibada ambayo imefunzwa na Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna. Sasa basi, kuizungumza jihadi ya kisheria kwa maana masharti yake kwa Waislamu kuna faida sana katika kipindi hiki. Na ndio maana nukta ya leo ambayo nitaizungumza nimeipa unwani ifuatayo: Tanbihatul Jihad fi bayani shurutil jihad. Tanbihatul Jihad fi bayani shurutil jihad, Vizinduzi vizuri, vizinduzi vizuri vyenye kubainisha masharti ya jihad. Lakini kabla sijaingia kutaja sharti moja baada ya jingine, ningependa kuanza mazungumzo yangu kwa utangulizi ufuatao, utangulizi ambao hautofautiani na utangulizi niliotoa katika khutba iliyopita. I'lamu rahimakumullah annahu la raiba, fahamuni ndugu zangu Waislamu kwamba hakuna shaka kabisa katika sheria ya Uislamu anna kulla qitalin summiya jihadan shar'iyyan fahuwa qitalun sharif, kwamba kila mapigano yaliyostahiki kuitwa kwamba ni mapigano ya jihad, tena jihadi ya kisheria, hakuna shaka kwamba mapigano hayo ni mapigano matakatifu. Wama laysa kadhalika fahuwa min qabili alfitan, na mapigano yoyote ambayo yamekosa sifa hii, sifa ya kuitwa jihadi ya kisheria, basi fahamuni kwamba mapigano hayo ni fitna ambayo sisi tunatakiwa tusiyakurubie. Lianna fihi itlafu nufus, kwa sababu katika mapigano ya fitna yasiyokuwa na vigezo vya jihad kunapatikana ndani yake kuangamia nafsi biduni haq, bila ya haq, nafsi zinapotea bure bila ya ujira. Wa fihi intihakun lil'a'rad, na kunapatikana katika mapigano kama haya kuvunjika heshima za watu bila ya ujira. Wa safkun lidima, na kumwagika damu za watu bure tu. Wa tadmiru albiladi wa masalih alibad, bali mapigano ya fitna huwa yanaangamiza miji na yale mambo ambayo yenye kuwasaidia na kuwatengeneza watu. Mapigano ya fitna yanaangamiza hayo. Walakin ayuha almuslimun, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu alkiram jahadu jihadan nadhifan shar'iyyan tayyiba. Kwa upande mwingine, ndugu zangu Waislamu, tunamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na masahaba zake waongofu wamepigana vita vitakatifu vilivyokuwa safi vizuri. Fafatahu bihi biladan ma'mura, wakakomboa kwa vita hivyo ambavyo waliviendesha miji ambayo ilikuwa inakaliwa na wasiokuwa Waislamu kwa dhulma, wakaikomboa miji ile allati kanat taishu fi dhulumati shirki wal bid'a, miji ambayo kwa hakika ilikuwa ikiishi katika kiza cha shirki na bid'a. Mtume alayhi salam na masahaba zake kwa jihadi waliopigana waliikomboa miji kama hii, miji ambayo ilikuwa ikiishi katika upotevu wa ushirikina na mambo ya kuzuka ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajayateremshia hoja kwamba hayo ni dini. Fanasharu fiha nura at-tauhid was-sunna. Mtume alayhi salatu wassalam kadhalika masahaba zake waliokuwa pamoja naye wakaeneza kwa kasi kubwa sana katika miji hiyo Nuru ya tauhidi na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Twasema hali hii ilipatikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadha huwa alwaqi', na hii ndiyo hali halisi katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam na katika historia sahihi ya Uislamu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipita katika mapito haya, walipigana vita vitakatifu dhidi ya maadui zao, na ikawa ni sababu ya kuingia nusra na dini ya haki katika miji. Batil, mambo ya kishirikina, mambo ya maasiya yakaondoka kwa sababu ya nguvu ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopenyezwa katika miji ile. Lakini sasa yambaghi an yundhara ila jihadihim biaini al-iqtida, tunatakikana sisi kama Waislamu kutazama kwa makini sana, kuitazama jihadi ya wale, jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, tuitazame kwa jicho la mazingatio. Famashtaratuhu fihi ishtaratnahu alyawm, yale mambo ambayo waliyashurutisha kuwa yapatikane katika jihadi yao, nasi leo tuyashurutishe yawepo katika jihadi zetu. Wama alghawhu hunak alghainahu alyawm, na yale ambayo waliyatoa katika jihadi yao, basi nasi tuyatoe katika jihadi yetu ya leo. Hatta yakuna jihaduna muwafiqan wa mutabiqan lijihadihim, mpaka ifikie mahali jihadi yetu sisi iende sambamba na jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Hili ndiyo jambo la msingi, kutazama mapigano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuitangaza dini yaliyokuwa na jina la jihad yalikuwaje? Kwa kuwa hatuna shaka kwamba alipigana na alipata nusra kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya maadui zake. Uislamu unaeleza hivyo katika machimbuko yake. Lakini jambo la msingi tuangalie masharti yapi aliyazingatia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jihadi yake, nasi tuyaweke katika jihadi zetu leo. Kadhalika yale ambayo aliyatoa hayakuwepo katika jihadi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatolewe na yasiwepo katika jihadi zetu za leo. Fa innahu la yakfi, kwani haitoshi ndugu zangu katika iman. La yakfi salahu niyya, la yakfi iddi'au salaha niyya anil khawdhi fi mayadini al-ma'raka. Hivyo wanavyosema wanawachuoni, haitoshi kwa mtu kujidaia kwamba ana nia njema, eti kwa nia yake hiyo njema itoshe yeye kuingia katika uwanja wa vita. Au an yakuna ad-dafi'u lidhalika al-ghairatu ala al-islam, au iwe kwamba kilichomsukuma mtu kupigana ni uchungu alionao juu ya Uislamu, vile unavyofanyiwa akapata uchungu na ikamchukua ghaira, akaona wacha nipigane. Twasema ndugu zangu, hili peke yake halitoshi, kwa maana kuwa na nia njema katika mapigano yako ambayo unayafanya, ukawa una nia njema kabisa na unakusudia kuutetea Uislamu na kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na kwamba huridhiki Uislamu kuchezewa kwa sababu dini yako inakuuma, kwa kuwa ni dini ya haki. Hili peke yake halitoshi kuhalalisha wewe kupigana. Kwa nini? Lianna al-ikhlasa wahdahu law sahha, kwani nia njema peke yake lao ikipatikana kwa Muislamu kwamba ana nia njema katika jambo lake, la yakfi liqabuli al-amal, nia hiyo njema haitotosha kufanya tendo lake likubalike. Bali kama mnavyofahamu, yashtaritu ahlul ilm, Fi qabul al-amal shartain ithnain. Mnafahamu nyinyi ahlu sunna katika misingi yetu ya dini kwamba wanashurutisha wanawachuoni wa Kiislamu kwa mujibu wa dalili kwamba matendo ya mtu hayawezi yakakubalika mpaka yabebe masharti mawili makuu: al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala fiha, ni matendo yenu au matendo ya Muislamu yawe yamemtakasia dini Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, kwa maana ipatikane ikhlas, nia safi, kwamba hufanyi wewe hayo ambayo wayafanya isipokuwa umfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqus samawati wal aradhin, muumba wa mbingu na ardhi, na wala humfanyii mwingine. Hili ni sharti lipatikana katika matendo yako. Kadhalika ashartu thani, na sharti la pili la muhimu, almutaba'atu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni lazima ipatikane kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika matendo yako. Ndio wanasema wanawachuoni, haya ndio masharti mawili ya kusihi tendo la Muislamu, al-ikhlasu wal-mutabaa, kutakasa nia yake iwe safi kwa ajili ya Allah na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo ambayo anayafanya kwa nia safi. Na hapa napenda nihitaji faida ambayo ameitaja al-Imam Sa'id ibn Mansur rahimahullah fi musnadi, na faida hii ni athar ambayo inapokelewa kutoka kwa masahaba wawili, Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam wa Abu Musa al-Ash'ari, masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal min ulamai sahaba, ni katika wale wasomi katika tabaka ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Sa'id ibn Mansur katika musnadi wake amepokea athari ya watu hawa kwa sanadi ambayo ni sahihi, anna Hudhaifata ibn al-Yaman radhiyallahu anhu ikhtabara Aba Musa al-Ash'ari. Siku moja Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu, sahaba huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimpa mtihani rafiki yake mwenzake sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abu Musa al-Ash'ari. Hudhaifa alimpa mtihani Abu Musa, faqala lahu, akamwambia, ya Aba Musa, araaita rajulan kharaja bisayfihi yabtaghi bihi wajha Allahi faqutil fadharaba faqutil akana min ahli aljanna? Hudhaifa anamuuliza Abu Musa al-Ash'ari wa kumwambia, waonaje wewe Abu Musa, lau kuna mtu ametoka na panga lake anakusudia kwa utokaji huo kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda akapigana mpaka akauawa, je, mtu huyo atakuwa katika watu wa peponi? Swali hili, mtihani huu Hudhaifa anampa mwenzake Abu Musa al-Ash'ari. Faqala Abu Musa na'am. Abu Musa akasema ndiyo, huyo bwana atakuwa ni watu wa peponi. Faqala Hudhaifa la. Hudhaifa akamwambia hapana, walakin man kharaja bisayfihi yabtaghi bihi wajha Allahi thumma asaba amra Allahi faqutil dakhala aljanna. Hapana bwana, lakini ambaye anastahiki pepo ni yule ambaye ametoka na panga lake anakwenda kupigana kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akapatia jambo la Allah akauawa, ataingia peponi. Kwa maana akatoka kuelekea kwenye jihad, kisha akaipatia hiyo jihadi iliyokusudiwa na Allah, thumma asaba amra Allahi faqutil dakhala aljanna. Maneno haya thumma asaba amra Allahi yameshereheshwa na kufafanuliwa na sahaba mwingine ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Abdurrahman. Amepokea athar sahih al-Imam Ibn Waddah alayhi rahmatullah kwenye kitabu chake mashuhuri Al-Bid'u wan-Nahyu anha. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Akisherehesha maneno ya Hudhaifa bin Yaman akisema ala sunnatin dharaba am ala bid'ah, mpaka atazamwe huyo aliyekwenda kupigana amepiga juu ya sunna au juu ya bid'a. Haya maneno ni faida kwamba nia njema pekee ambayo wengi wanajidaia na uchungu wa dini ambao wengi wanasema wako hivyo, haitoshi kuhalalisha jambo mpaka uzingatie sharti lingine, upatie sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo ambalo wewe walifanya. Kwa maelezo haya basi, pana haja ya kutazama kwa umakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha nini katika mambo ya jihad. Pamoja na kwamba una nia njema, pamoja na kwamba maadui wanakuudhi, Uislamu huu unavyodhalilishwa wewe waumia, pamoja na hayo lazima utazame Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipambana vipi na maadui zake, jihadi yake ilikuwaje. Narudi kule mwanzo, yale masharti aliyoyazingatia nawe uyazingatie, na vile vitu alivyoviondoa kwenye jihadi yake na wewe uviondoe. Hiyo itakuwa ni jihadi ya kisheria. Ahlul ilmi wanasema jihadi ya Kiislamu ili iitwe jihadi ina masharti. Masharti yake yana maelezo mengi, lakini wanayafupisha kwa kusema kwamba masharti makuu ya jihadi ya kisheria ni manne. Masharti makuu ya jihadi ya kisheria ni manne. Ashartu alawwal an yujada muqtada min muqtadayat aljihad. Sharti la kwanza kabisa ni ipatikane sababu miongoni mwa sababu ambazo zinawahalalishia Waislamu kupigana. Yani yatokee mambo ambayo kwa misingi ya ilmu katika dini ya Uislamu, mambo hayo hukumu yake bwana ni kupigana. Yatokee mambo hayo. Wanatoa mfano ka idhhar adawati al-kuffari ala almuslimin, kama vile kudhihiri uadui wa makafiri kwa Waislamu mpaka ikafikia hali wanadhalilisha, yusiuna ala baadhi muqaddasati almuslimin, uadui wao ukafikia mahali ambapo wanadhalilisha matakatifu ya Uislamu. Jambo kama hili likipatikana, wanasema wanawachuoni linaitwa muktadha min muktadayat aljihad. Ni jambo ambalo kwa hakika ni sababu tosha kabisa ya Uislamu kuingia vitani. Makafiri kudhihirisha uadui wao dhidi yao mpaka kufikia kiwango cha kudhalilishwa matakatifu ya dini hii ya Uislamu. Hii ni sababu ambayo inahalalisha vita. Mfano mwingine unasema katika mambo ambayo yanawezekana yakahalalisha jihad ni alqada'u ala almutamarridin an saytarati dawlatin islamiyya, ni kuwamaliza waasi ambao wametoka nje ya toa ya serikali ya Kiislamu, wakaiasi serikali ile, kwa maana hawaizingatii kwamba ni serikali wala hawaheshimu kanuni na nidhamu za Uislamu ambazo zinatekelezwa hapo, wanaasi. Ikafikia mahali kama ni makafiri wakakataa kukaa chini ya serikali ya Kiislamu na wakakataa kutoa kodi. Ikifikia kiwango hicho kwamba kuna mji ambao umekombolewa na Waislamu, uko chini ya mamlaka na serikali ya Kiislamu, yakapatikana makundi katika sehemu hiyo yanapingana na serikali na kufanya uadui kwa kuwa hawataki nidhamu ya Kiislamu. Wengine ambao wamekubalika wakae kwa mikataba katika mji huo katika wasiokuwa Waislamu wakakataa mpaka kutoa kodi ambayo ni wajibu kuitoa, hata yu'tul jizya. Hii ni sababu ya kuhalalisha vita baina ya Waislamu na wao, wala watu hawa wanyamaziwi. Muktadha huu min muktadayat aljihad. Mfano mwingine wanasema wanawachuoni, mathalan an yujada kufrun bawahun min baadhi umarai almuslimin, Upatikane ukafiri wa wazi kwa baadhi ya watawala wa Kiislamu kiasi ambacho wakadhihirisha kwamba wao hawaridhiki na kuhukumu kwa sheria ya Kiislamu, hawaridhiki. Yako mambo mengine ambayo wao wanayapenda kwenda nayo au kuhukumu nayo. Likipatikana hili ni katika muktadhayat aljihad, udhihiri ukafiri wa wazi kwa watawala wa Kiislamu kiasi ambacho wakadhihirisha kutokuridhika kwao na kuhukumu kwa sheria ya Kiislamu. Jambo hili linahalalisha jihadi kwa Waislamu waliopo. Hili ni sharti la kwanza, na haya mambo matatu ambayo nimeyazungumza ni mifano, yako mengi. Muktadhayatul jihadu kathira, sababu za kupelekea Waislamu kuingia katika jihadi ziko nyingi sana, lakini hii ni mifano. Zipatikane sababu kama hizi, na sio ujitungie jambo lako kwenye akili yako kwamba hili limefanyika sasa jihad. La, lazima huo muktadha, hiyo sababu ya kupigana iwe imeridhiwa na sheria kwamba hii ni sababu ya kuhalalisha vita. Kwani twasema sisi kama wanavyosema wanawachuoni wetu, sio kila jambo baya ambalo linafanywa katika Uislamu hukumu yake ni kupigana. Maneno haya ameyazungumza Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika Sharh al-Mumti'. Sio kila jambo baya ambalo lapatikana katika kufanyiwa Uislamu la halalisha vita. Akawatolea mfano baadhi ya makhawarij ambao huhalalisha mapambano baina yao na watawala waliokuwa madarakani, tena Waislamu, kwa sababu wamefanya baadhi ya makosa katika serikali zao. Wakasema kwa makosa haya watawala hawa maadamu wanakula riba, watawala hawa maadamu wamefanyiwa ziara na makafiri wakakumbatiana, sisi tuingia vitani na wao. Anasema sababu hii si sababu ya kisheria ya kupigana, itakiwa itazamwe sheria inasemaje. Kwa hiyo sharti la kwanza wanasema upatikane muktadha lilijihad. Sharti hili nalitaja na kuondoka kwa sababu siongei sana, kana kwamba niligusia katika khutba yangu iliyopita. Ashartu thani, sharti la pili sasa baada ya hili, kwa maana imepatikana sababu ambayo tuna hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jambo hili la halalisha sisi Waislamu kuingia kupigana. Baada ya sharti hili kupatikana, kuna sharti jingine, i'dadul quwwa almumakkina lilqital. Sasa sharti la pili wanachuoni wanasema ni kuandaa nguvu ambazo zitawamakinisha nyinyi kupigana. I'dadul quwwa, sharti la pili ni kuandaa nguvu ambazo zitawamakinisha nyinyi kuweza kupigana na hawa ambao wameyafanya mambo ya kuhalalisha mapigano. Na hapa ndipo inaposomwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Anfal, aya ambayo nimeitanguliza mwanzo wa khutba yangu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wama tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa a'iddu lahum, na waandalieni hao makafiri na maadui zenu, waandalieni kwa kiasi muwezacho nguvu. Waandalieni hao maadui zenu kwa kiasi muwezacho kuandaa nguvu. Min ribatil khayli, miongoni mwa nguvu za kuandaliwa ni kuwafunga madhubuti ngamia wenu ambao asili yao hukaa mipakani, kuandaa ulinzi katika mipaka yenu na kuwafundisha namna ya kukimbia na namna ya mapambano, kwa maana maandalizi. Allah anasema turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, nguvu hizo ambazo mnajiandaa nazo mnamhofisha nazo adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na adui yenu. Kwa maana wale maadui ambao wanawapiga vita vya wazi katika Uislamu wenu, wanadhalilisha matakatifu ya dini yenu kwa maksudi. Andaeni nguvu kwa sababu yao, muwahofishe wao kwa kuwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni maadui zenu. Hawa ni wale maadui ambao vita vyao wanavidhihirisha kwa Waislamu, kwa kuwa makafiri wanatofautiana uadui wao. Wako ambao vita vyao ni vya wazi, wanakupigeni vita kwa wazi wazi, kwa maneno na vitendo, hawajali. Hawa sasa jiandaeni nguvu kwa ajili yao. Wa akharina min dunihim, Allah anataja maadui wengine na wengine ambao wanajificha chini ya hawa ni wale maadui ambao hawana uwezo wa kudhihirisha uadui wao kwenu. Na ulama wanasema hili linawezekana likatokea kwa sababu nyingi. Ima huenda Waislamu wana nguvu kiasi ambacho wakaingia uoga, lau wakidhihirisha uadui watapata madhara, wakauficha uadui wao, lakini si marafiki zetu wala hawatupendi. Allah anasema hizo nguvu zinazojiandaa nazo pia zinawahusu hawa wenye uadui wa chini chini. La ta'lamunahum, nyinyi hamuwajui kwamba ni maadui, mnawaona kama ni wapenzi wenu. Allahu ya'lamuhum, Allah subhanahu wa ta'ala anawajua vizuri. Aya kamalizia, wama tunfiku min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, chochote mkitoacho katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakuja kulipwa, wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtodhulumiwa. Aya hii sasa naqifu fiha waqfa, tusimame hapa kisimamo cha kuzingatia. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi kwamba tujiandae kwa kukusanya nguvu na kuwafunza wanyama wetu kwa lengo la kukabiliana na maadui zetu. Ulama wanasema alquwa almaqsudu biha fi hadhihi alaya ala nawain, nguvu iliyokusudiwa katika aya hii ambayo inatakiwa Waislamu waiandae iko katika sampuli kuu mbili: alquwa almanawiya walquwa almadiya. Ni nguvu ya kimaana, kwa maana nguvu ya kiimani na kuthibiti katika mafundisho ya Uislamu. Hii inaitwa alquwa almanawiya, nguvu ya kimaana, kwa maana ni mtu kujijenga imara katika Uislamu wake. Nguvu hii imekusudiwa kwenye aya. Walquwa almadiya, na nguvu ya kijeshi, nayo hii pia imekusudiwa kwenye aya. Mlipoambiwa mjiandae, mwatakiwa mjiandae kwa nguvu hizi. Nguvu ya kiimani, kwa maana mko barabara katika Uislamu wenu, mmethibiti katika mafundisho ya dini yenu, kisha mna maandalizi imara ya kijeshi kwa sababu ya maadui zenu. Nitaanza na uchambuzi wa nguvu ya kwanza, alquwa almanawiya, na hili ni sharti la pili la jihad, i'dad alquwa almumakkina liqital. Tunazungumzia sharti la pili la jihad, kuandaa nguvu ambayo inatumakinisha kupigana. Alquwa almanawiya, ndugu zangu katika imani, kama wanavyoelezewa na wachuoni wetu, dhakara Allama Al-Fawzani alayhi rahmatullah maneno mazuri sana ambayo wameyataja baadhi ya waandishi kwenye risala inaitwa Fatawa Ulamai al-Umma fi al-Kawarith al-Mudlahimma, fatawa za wanawachuoni wa umma katika majanga makubwa ambayo yanatuka ulimwenguni. Sheikh Fauzani anasema alquwa almanawiya maana yake huwa tahdhibu an-nafs wa iqamatiha ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuilea na kuisafisha nafsi. Kwa maana wewe ukaisafisha nafsi yako ukaifanya safi kabisa, kwa maana ukaisafisha na uchafu wa shirki, ikawa nafsi yako haina ushirikina. Ukaisafisha na uchafu wa bid'a, ikawa nafsi yako haina bid'a. Ukaisafisha nafsi yako na uchafu wa maasi wal munkarat, mambo machafu na maovu, kwa maana ukaitakasa ikawa safi. Wa iqamatuha ala ta'ati llah, kadhalika ukaisimamisha nafsi hiyo katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuisafisha, na hii ndio tasfia, Sasa ukailea nafsi yako, umeondoa uchafu uliokuwepo, sasa unailea katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaipindisha nafsi katika maamrisho ya dini. Nafsi hiyo iamrike na maamrisho, ikatazike na makatazo. Hii ndiyo tahdhibu nafs na ndiyo quwwa almanawiya. Na ulama wanasema at-taa wa mafhumu at-taa, ufahamu wa taa katika Uislamu al-imanu sahih wal amalu salih. Mafuhumu mazima ya taa katika sheria ni imani sahihi na matendo mema. Imani sahihi ni ile ambayo imefundishwa na Qur'an, ikafafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaibeba imani hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe sasa utakiwa uwe na imani hii, imani iliyoamrishwa na Qur'an, imani iliyofafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imani iliyobebwa na wale wa mwanzo waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, lau wakiamini hao kwa mfano mlivyoamini nyinyi itakuwa wameongoka. Yasifiwe imani ya masahaba hapa, na tuambiwa tukiamini kama walivyoamini wao tutakuwa tumeongoka. Ndio wanasema wanawachuoni, hii ndio imani ya kweli, imani sahihi. Sasa ujipime imani yako wewe, imani yako na Uislamu wako ni kama Uislamu uliofunzwa na Qur'ani, ni kama Uislamu uliofafanuliwa na Mtume alayhi salam katika Sunna, ni ule Uislamu waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hiyo ndio imanu sahihi. Kisha wala amalu salih, na matendo mema ambayo sasa yanataallaq na iman na yanaikuza iman na kuimarisha iman. Matendo mema ni yale yale yaliyobeba masharti mawili makuu, al-ikhlasu wal-mutabaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nguvu hii tutakiwa tuitafute kwa kasi kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno mazuri katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, pale aliposema al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'mini ad-dha'if wa fi kullin khair ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wa la ta'jaz wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Hadithi hii ya Mtume alayhi salam, hadithi ya Abi Huraira ndani ya Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muumini mwenye nguvu ni bora na anapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mdhaifu. Nguvu hapa, msome al-Imam an-Nawawi alipoizungumza nguvu katika sharh ya Sahih Muslim, al-quwwa ala naw'ain, nguvu iliyokusudiwa hapa ni ya sampuli zote mbili, al-quwwa al-imaniya wal-quwwa al-badaniya, ni nguvu ya kiimani na nguvu ya kiwiliwili. Muumini mwenye nguvu ya kiwiliwili, mwenye nguvu ya imani, huyu ni bora kuliko yule mdhaifu wa imani, mdhaifu wa kiwiliwili. Lakini wote wawili Mtume anasema wana kheri kwa kuwa wana imani, lakini kilichokuwa kwao ni kwamba huyu anatofautiana na huyu. Tutakiwa tujiandae na nguvu hii. Ama ule Uislamu ambao umesifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wenye Uislamu huo wana ghuthaia, ni takataka, huu hauwezi kwa kujenga kiimani, wala huwezi ukaambiwa una nguvu kwa Uislamu huu. Ule Uislamu ambao Mtume ameusifia au wale Waislamu ambao wamesifiwa kwamba ni takataka, hawana kima, hawana uzito, ni Waislamu kweli, lakini ukiangalia ni kama magarasha tu, yani majina tu, lakini uhalisia wa Uislamu haupo kwenye nafsi zao wenyewe, kwa watu wao majumbani. Na ukiwachunguza kwenye kila jambo, zaidi ya kujiita Waislamu, huoni ule uhalisia wa Uislamu kwenye nafsi zao.
Ghuthaia, povu na takataka, hawana kima. Uislamu wa sampuli hii hauwezi kutusaidia, bali wallahi ni madhara kwetu, na katu hatutowaweza maadui zetu. Hadithi ya Thaubani iko wazi, ambayo mwasomewa sana na madai wengi, yenye kuzungumzia ghuthaia. Qala sallallahu alayhi wasallam, tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ila qas'atiha. Qalu aw min qillatin nahnu yawmaidhin ya rasul Allah? Qala bal antum yawmaidhin kathir walakinakum ghuthaun ka ghuthai as-sayl wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahna. Qalu wama alwahnu ya rasul Allah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. Waislamu wengi tuko hivi. Mtume asema yatakuja kuitana mataifa kwa ajili yenu nyinyi kama vile wanavyoitana walaji katika sahani ya chakula. Masahaba wakasema, hivi wakati huo tutakuwa wachache ewe Mtume wa Allah, kiasi ambacho hawa maadui zetu wakaitana dhidi yetu kwa sura hii? Mtume waambia, bal antum yawmaidhin kathir, bali nyinyi wakati huo mtakuwa wengi. Lao ikipigwa sensa mna asilimia 95. Si mlikuwa mwataka mujue idadi yenu, na ukorofi mkaleta hatuhesabiwi, hatuhesabiwi, kwa kuwa baadhi ya vyombo vya habari vimetangaza kwamba wasiokuwa Waislamu ni wengi kuliko Waislamu. Watu wakaumia sana, waongo wakubwa hao. Hatutaki takwimu hizo wamekupa nani? Sisi wengi bwana. Wala msiumie kichwa na hao waliotangaza kuwapa wingi wasiokuwa Waislamu ambao sisi hatuwaamini. Msikilizeni Mtume alayhi salam, katupa wingi sisi. Kama ni sensa tumeshinda sisi. Bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi kipindi hicho mtakuwa wengi, sio wachache kiasi kwamba mnaonewa kwa uchache wenu. Si kweli. Lakini tatizo ni nini? Walakinnakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini nyinyi takataka kama takataka zenye kubebwa na maji ya mafuriko, maji ya mfereji, hamna qima. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah ataondosha kutoka kwenye vifua vya maadui zenu ule uoga kuogopeni nyinyi, na Allah atatia katika vifua vyenu wahni. Akaulizwa Mtume, wahnu nini? Akasema hubbu dunya wa karahiyatul maut. Wahni maana yake ni kupenda dunia na kuchukia kufa. Tutakuwa ni Waislamu wa dunia. Ishu kwetu la muhimu kwetu ni dunia yetu, hiyo dini hiyo baadaye ziada, kama wanaofanya Waislamu wengi leo. Dini hii inakuja baada ya mambo yake. Kashafanya kazi, ameshafunga ofisi, ametoka kazini na nini, sasa anaangalia namna gani angalau atafanya jambo la dini. Hamuone wale wengine wakiswali kadha, mtu anaingia msikitini magharibi anadunda dhuhuri. Ulikuwa wapi bwana? Kazini bwana, bize bwana, kazini, jamaa watupi pumzi bwana. Kweli maneno haya tutakuja kumwambia Allah kwa maana hukuswali dhuhuri kwa jamaa kwa sababu ya kazi. Alafu Muislamu wewe utaweza jihadi wewe? Ikiwa mshahara umekusababisha ukaua dini, na msifikiri wengi wapata mshahara mnono basi, pumbavu tu, udhaifu wa dini, hajali mambo ya dini, ziada dini mwisho. Uislamu huu wa dunia, alafu dini yetu baadaye unaitwa ghuthaia. Tukiwa na Uislamu huu hatuwezi kuwa na kuwa ya salaba katika dini, haiwezekani. Na jawabu lake ni kwamba askari madhubuti hawapo. Na nyinyi watazameni Waislamu, wala msiumie kichwa Kutafuta maandiko mengi. Tazameni hali halisi waliokuwa nayo Waislamu, utajua kwamba sisi wenyewe kwa kiasi kikubwa dini yetu hatuitaki. Hii misikiti tutolea mifano kila siku. Ilikuwa Ramadhani misikiti hii hupati pa kuweka mguu. Umma minan nas, watu wamemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, shuyukhan wa shubana, watu wazima kwa vijana, wake kwa waume, misikiti imefurika. Hebu niambieni Waislamu wenzangu, wale wenzetu wako wapi? Wako wapi wale wenzetu? Wako maskani kwenye shughuli zao, wanasubiria msimu uje waje tena. Waislamu hawa ndio walio wengi, na wengine lao kama wakiswali ni swala kama hii. Yaani kuna wengine msikitini pia waje Ijumaa, Ijumaa swala za Eid. Tabia yetu tuko hivyo watu wengi, na nyinyi ni mashahidi wa nafsi zenu kwamba ni wenye kudumu na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu ni ghuthaia. Kwa masikitiko, Muislamu huyu huyu mdhaifu kiasi hichi unamkuta anazungumzia masala mazito ya jihad. Tunyamaze mpaka lini bwana? Kwenye kijiwe hapo spika amepewa yeye, mpaka lini tunyamaze? Tumefanyiwa hili, tukafanyiwa hili, tukafanyiwa hili, tukafanyiwa hili. Haswali huyo. Au huenda jasho linamtoka ana handas tayari siku nyingi. Si vijiwe vya mirungi mwende, wala mirungi nao wamekuwa na harakati. Vijiwe vya mirungi vyazungumza mambo ya jihad, wala mirungi, walevi, wauza madawa, marasta, nao wazungumza jihad. Jamani, mmeona huu Uislamu ni kopo la takataka. Hali iko hivi. Mimi nazungumza na nyinyi mnafahamu kwa kuwa mnakaa na jamii. Darubini hii nakupiga wewe, hatujapiga nyumba yako. Huko kwako kukoje huko? Sasa Uislamu huu ni ghuthaia, hauwezi kutupa faida. Ndio ninawaambia wanawachuoni wanasema kwamba nguvu inayokusudiwa kwanza kabisa alquwa almaanawiya, tujikite sawa sawa, tujiweke imara katika dini yetu kwa kuielekea mafundisho na kujiepusha na makatazo, na Uislamu uonekane upo katika nafsi zetu na jamaa zetu, na twaupenda, twauthamini, twaufuata. Huu ni mtihani mzito. Tena wanawachuoni wanavyosema, ukisoma vitabu vyao, hii nguvu ya imani tunaitakidi sisi Waislamu ndiyo asli ya kutupa nusra. Alquwa almaanawiya hiya alasl, nguvu ya kiimani ndugu zangu ndiyo asili ya nguvu. Yani Waislamu wananusuriwa kwa kuthibiti kwenye dini zao. Nguvu ya kijeshi hiyo ni ziada, kwa sababu wanasema mkiwa na nguvu ya kijeshi mkawa wachafu wa imani, mna maporomoko ya maadili na akhlaq, nguvu hizo zitawafaa kitu, bali maadui zenu watakuwa juu yenu. Na hapa nitawasomea maneno mazuri aliyozungumza al-Imamu al-Karmani alayhi rahmatullah. Mwanachuoni huyu ni katika wanachuoni wakubwa ambao wamesherehesha Sahih al-Bukhari. Ana sherhe yake ya Bukhari inaitwa Al-Kawakib ad-Darari fi sharhi Sahih al-Bukhari, al-Imamu al-Karmani alayhi rahmatullah. Wakati anasherehesha Sahih al-Bukhari alifikia athar aliyopokea al-Imamu al-Bukhari ndani ya sahihi yake, athari ya sahaba mtukufu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar anasema, ma kuntu tarikan shay'an kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, mimi sikuwa nimekuacha jambo, sikuwa ni mwenye kuacha jambo ambalo alikuwa akilitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mimi nimelitekeleza. Sikilizeni haya maneno, angalieni askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuwa mimi nimeliacha jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalitekeleza, ila mimi nimelitekeleza. Fa inni akhsha in taraktu shay'an min amali nabii sallallahu alaihi wasallam an azigh, mimi ninahofia nikiacha jambo katika yale aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahofia nitapotoka mimi, nitaingia katika upotevu. Anazungumza maneno haya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ndani ya Bukhari. Al-Imam Al-Karmani alipoifikia athari hii akazungumza maneno mazito mazuri. Maneno haya yanastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu au madini mengine yenye thamani. Faqala rahimahullah, fa inna salafa rahimahumullah kanu yahdharuna min az-zayghi fi waqti as-silmi akthar min hadharihim lahu fi waqti al-harb, lianna al-istiqamata fi as-silmi dhaminatun lin-nasri fi al-harb. Allahu al-musta'an. Al-Imam Al-Karmani yasema salafu salih, Allah warehemu, walikuwa wao walikuwa as-salafu salih walikuwa na tahadhari na mambo ya upotevu kwenye kipindi cha amani. Hakuna vita, hakuna mapigano, hakuna mapambano, wakati wa amani kabisa. Kwenye wakati wa amani salafu salih walikuwa wakiogopa maovu mno kuliko hofu yao ya kuogopa maovu wakati wa vita. Kwa nini anasema? Kwani walikuwa wakiamini kwamba kusimama imara katika dini wakati wa amani ndiyo sababu ya nusra wakati wa vita. Allahu almusta'an. Walikuwa wakiamini kwamba kusimama imara wakati wa amani katika dini ndiyo nusra katika vita. Yani wao wanazingatia maandalizi ya leo tukiwa na amani ndio ushindi wa kesho pakiwa na vita. Haya ni maneno ya salafu saleh. Maandalizi haya tutakiwa tuwe nayo Waislamu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa ba'd. Nadhani suala hili niliachie hapa, nirudi kule nyuma kidogo kuwakumbusha. Hapa tunazungumzia sharti la pili la jihad, kwamba i'dadu alquwa almumakkina liljihad ni kuandaa nguvu ambayo itatumakinisha kupigana. Tukaona kwamba nguvu ambayo inakusudiwa na Qur'an Surat al-Anfal ni nguvu ya iman na nguvu ya kijeshi. Nguvu ya iman ambayo ni quwwa al-ma'nawiyya, maelezo yake kwa ufupi ni haya ambayo nimeyatoa. Sasa tujitathmini, tujipime sisi wenyewe na tuwapime wale wenzetu ambao wao wanazungumza kwamba wako tayari kwenye jihad. Twajuana bwana, twaishi mji mmoja sisi, njia zetu hizi hizi, huenda tumepanga pamoja, majumba ni haya haya, twajuana vizuri sana. Wapimeni hawa matendo yao ya dini na akhlaki zao na nyenendo zao na pupa yao ya ibada na mambo ya taa. Utajua wanatumia kama usanii. Hili jina jihadi wanalizungumza mdomoni kama vile kuact hivi, kama filamu na kutafuta umaarufu mijini, lakini kwa hakika hawako tayari, kwa kuwa hawako tayari kwenye imani zao. Na hawa Allah tuhifadhi na shari na fitan. Lakini wallahi watu kama hawa siku inasimama jihadi ya kisheria huwaoni hawa, huwaoni. Jambo la pili la kumalizia kwa leo, alquwa almadiya, nguvu ya kijeshi. Pia hii inazingatiwa katika Uislamu na ndio katika maana ya kujiandaa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Wanasema nguvu ya kijeshi hii hasa ndiyo takhsisi ya aya. Lazima Waislamu kabla ya kutaka jihad wajiangalie wanayo maandalizi ya jihad. Na swali hili Jibu lake litapatikana kwa kuangalia wale ambao wanapigana nao. Wewe unapambana, hebu mtazame yule ambaye unapambana naye na kumfanyia fujo na kutangaza mapambano naye, mtazame maandalizi yake yakoje, alafu jitazame wewe. Utajua kwamba watu wengi wanazungumza maneno, hawazungumzi sheria, maneno yao, rai zao. Sasa twaambiwa sisi tujiandae kijeshi vile vile ikiwa twaitaka jihad. Tena ulama wanasema suala hili la kujiandaa kijeshi linakwenda na wakati katika Uislamu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa silaha zao mapanga, mikuki, mishale, ngao, upinde, ndio silaha zao. Vipando vya vitani, farasi, punda, ngamia, ndivyo walivyo. Safu ya Waislamu iko hivyo, safu ya makafiri iko hivyo, askari wa Kiislamu iko hivyo, askari wa kufuru iko hivyo. Leo huwezi ukasema tumejiandaa kivita kwa kuandaa mapanga na mishale na mikuki na ngamia, wengine wakafuga farasi, farasi wangu wa jihadi huyu, ikitangazwa tu. Huwezi kusema hivyo, kwani silaha hizi kwa sasa hazina nafasi katika uwanja wa vita. Yaani katika zana za kivita haya mapanga haya hayana nafasi tena, pana silaha za sasa. Wanachuoni wanasema kwa wakati ambao wanaishi Waislamu wajiandae na silaha za wakati huo. Maandalizi ya kivita yaendane na wakati uliopo. Yale waliokuwa nayo maadui zao wanatakiwa wawe nayo wao, hata kama si kwa 100% kwa 100. Tutaona zile ngazi za asilimia ya maandalizi zikoje, lakini kwenda na wakati ni lazima. Sasa baadhi ya watu hudanganyana hapa, wakaambiana eti wanunue mapanga alafu waandamane nayo jihadi. Kila mtu jamani, Ijumaa hii na silesha lake, tunatinga posta mpaka Ikulu. Mtakufa nyinyi, mtakufa. Silesha. Sasa hawa ni juhali, hawa ni wajinga. Kuna lugha zilitoka nyingi tu za kuhamasisha, tunapanga kisu chako, haina nafasi hiyo. Panga leo katika uwanja wa vita ni kama umeshika bua. Kwanza ninayo nakupa fursa ya kumsogelea na panga. Watu wana vyombo. Vijana kule Yemen wanasema ni vitu vina hema, vitu vina mikanda vyaning'inia namna hii, waondolewa kule. Sasa mifano hii yapigwa mifano leo, kwa maana twende na hali halisi. Walikuwa wakipanda farasi kule, usidhani utakuwa na wenye jihadi na baskeli leo. Wazee wana mandege ya ajabu, yanatupa makombora kwa masafa ya ajabu, makombora yenye sumu za kuangamiza. Magari yao ya kivita ni vifaru, kukitazama kinaogopesha. Mimi siwatii uoga, nawaambia uhalisia, twafanya upumbavu. Hii fursa tuliyokuwa nayo twaichezea. Hivi kweli utishie kile kifaru na panga? Na panga lako unafanya kifaru hivi? Sasa wanasema wanaochuoni lazima maandalizi yaende na wakati. Sasa basi, faida ambayo wanahitaja, je, ni lazima ikiwa maadui wana zana za kivita kwa 100% na sisi tuwe na zana hizo kwa 100%? Ikiwa maadui zetu wana askari watu kwa 100% na sisi tuwe 100%? La. Mambo haya kuna wepesi mkubwa umekuja katika Surat Al-Anfal. Palikuwa pana hukumu ngumu mwanzo, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea waumini takhfif. Allah anasema katika Surat Al-Anfal aya takriban ya 66, ya ayuha an-nabiyyu harridhil mu'minina 'ala al-qital In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakum minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Al'ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima anna fikum dha'fa fa in yakum minkum 100 sabiratun yaghlibu 200 wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain biidhnillah wallahu ma'a sabirin. Hii ni aya ya kuzungumzia maandalizi ya kivita. Allah anasema ya ayuha nabiyyu harridhil mu'minina 'ala alqital, ewe nabii wahimize waumini watoke kwenda vitani, washajiishe. In yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200, wakipatikana katika nyinyi watu 20 wenye subira watawashinda watu 200. Hii ilikuwa ni hukumu ya mwanzo. Ilikuwa mtu mmoja anapigana na watu 10. Jihadi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwahid bi ashara, ilikuwa mmoja kwa 10. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Abbas akifasiri aya hii kama alivyomtaja Ibn Kathir katika tafsiri Quran al-Azim, anasema shakka dhalika ala almuslimin, ili jambo lilikuwa zito mno kwa Waislamu wakati jihadi inafaradhishwa, mtu mmoja apigana na watu 10, alwahid bi ashara, mmoja kwa 10. Allah anawaambia hivyo, wa in yakum minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru, na wakiwa 100 katika nyinyi watawashinda 1000 katika wale waliokufuru, kwa sababu wao ni watu wasiokuwa na akili, wapumbavu. Hii ilikuwa ni hukumu ya mwanzo. Allah akasema alana khaffafa Allahu ankum, sasa hivi. Na aya inafanya kazi mpaka leo. Na aya ya mwanzo, aya juu yake mansukha hukman, hukumu yake imefutwa. Bali wanasema wanawachuoni imebakia hukumu ya tathbit, kwa maana kuwasubirisha waumini, hiyo iko, lakini idadi ya wapiganaji hukumu hiyo sasa imefutwa, iko kwenye aya inayofuata hii ninayoisoma. Alana khaffafa Allahu ankum, sasa hivi Allah anasema Allah amewapunguzieni uzito. Wa alima anna fikum dha'fa, na Allah amejua kwamba nyinyi mmepatwa na udhaifu, lile jambo lilikuwa likiwaumiza sana. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, wakipatikana katika nyinyi watu 100 wanawashinda 200. Wakipatikana katika nyinyi askari madhubuti 100 kwenye kikosi cha Waislamu wanashinda 200. Wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain biidhnillah, na wakipatikana katika nyinyi 1000 wanawashinda 2000 kwa idhini ya Allah katika makafiri. Wallahu ma'as sabirin, na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi siyasa shar'iyya, Ibn Taymiyyah Allah mrehemu amezungumza maneno kwenye aya hii kwenye kitabu chake As-Siyasa Shar'iyya, siasa ya kisheria, akisema hadhihi al-kimmiya mu'tabara sawa'un fi adad ru'us al-jaysh au fi al-asliha, kiwango hiki kilichotajwa hapa kinazingatiwa kisheria sawa sawa katika askari wenye kuhudhuria vita au kwenye silaha. Tafsiri yake sasa ni kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullah, kanu idha kanu ala shatri al-aduwi lam yasgha, amesema hivyo, lam yasgha lahum an yafirru min aduwihim. Baada ya aya hii kuteremka sasa, ikawa sheria Waislamu watakapokuwa nusu ya adui yao, kwa tafsiri ya Ibn Taymiyyah, kwa idadi ya askari, kwa aina ya silaha, kwa idadi ya askari na kwa zana za kivita, watakapokuwa nusu ya adui yao, si halali kwao kukimbia uwanja wa vita. Yatakiwa wathibiti vitani, kwa kuwa wapo nusu ya maadui. Ikiwa maadui wako 100 na sisi tuko 50, Maadui wana silaha kwa 100%, sisi tuna silaha hizo hizo kwa 50%. Ni marufuku kukimbia vitani, tutakuwa tupigane. Wa idha kanu duna dhalika, lakini wakiwa chini ya hapo, hawako kwenye idadi ya nusu kwa kiwango ambacho wako nacho maadui zao, lam yajibu alaihim qitaluhum, haiwajibiki kupigana na hao maadui. Bal jaza lahum an yatahawazu anhum, bali inajuzu kuwakwepa maadui. Tazama haya maneno, bali yajuzu kuwakwepa, ukatafuta njia ya kupita alafu ukajipanga. Hadha Ibn Kathir, soma tafsiri Qur'an Adhim, Surat Al-Anfal, soma tafsiri za wanawachuoni. Haya si maneno yangu, ndio wakaweka misingi wanawachuoni kwamba maandalizi yetu kwa aya hii ya Surat Al-Anfal, aya ya mwisho kabisa ya kuzungumzia suala la kiwango cha maandalizi ni nusu ya wale ambao tunapambana nao. Kwa ni kuangalia vile walivyokuwa navyo, ikiwa wana silaha fulani na fulani na fulani na fulani kwa 100%, sisi tukawa tuna silaha hizo fulani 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 kwa 50%, kiwango hichi chatosha kupigana. Askari wao wanao 100%, sisi tuna 50%, nusu yao, kiwango hichi chatosha kupigana. Chini ya hapo haifai. Kuwa sawa na makafiri bora zaidi, kuwazidi ni aula. Sharti la pili la jihad, wanasema wanawachuoni, i'dadul quwwa almumakkina lilqital, ni kuandaa nguvu ambayo inawamakinisha watu kupigana. Mimi namalizia hapa, imebakia masharti mawili magumu pia mazito yenye maelezo marefu, lakini haya ndio masharti mawili. Sasa watazameni hawa ambao wanadai jihadi na mapambano kwamba mko tayari. Mko tayari kweli? Tunazungumza katika ili juma iliyopita, kaonekana ni kuwakejeli Waislamu wenzetu. Hatuwakejeli, tuambiana ukweli. Mfahamu haya maelezo hata kama mkasirika. Kweli mna maandalizi ya kutosha? Mujahidi anakimbia, hasa anakimbia, ukakimbia unalia na kanzu kwenye rambo. Na ninakariri, ule ni upuuzi wala si vita. Na masharti yale nilotaja ni mawili, na insha Allahu taala Allah akituwafikisha tutamalizia masharti mawili na maelezo yake kidogo, alafu nitaisoma fatawa za ulama katika masala ya jihad ya kisheria iliyotimia masharti na jihadi ambayo inazingatiwa ni uharibifu na fitna katika ardhi. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, aqimus salah.